Na leo katika Kisa Changu, msikilizaji, kama nilivyokujuza hapo awali, ama labda ndio unafungua fungua redio yako hivi sasa, tunaye Wilfred Bungei ambaye ni mwanariadha huyu ambaye alistaafu definitely mwaka wa 2010, lakini bwana sifa tele tele, sifa kede kede alituletea katika taifa letu la Kenya, ikiwemo sifa ya kujishindia dhahabu katika mbio za mita 800 mwaka wa 2008 kule Beijing, China. Karibu tena Wilfred Bungei.
Asante sana.
Jamani, time zinakimbia, nikiwa na mtu kama wewe time zinakimbia sana bana.
Asante.
Naona ni robo saa imesalia itimu mwendo wa saa 3. Wilfred Bungei, baada ya kustaafu mwaka 2010, jamani, mambo yakabadilika kidogo katika maisha yako.
Mhm. Mhm.
Pombe ilikujaje?
Asante sana.
Mm.
Swali hilo ni kitu ya maana sana sababu wakati nilipo enda public katika hiyo maneno Cynthia, watu wengi walinieleza kwamba kwa nini Wilfred unataka kuchafua jina yako kwa kukuja public, lakini nikasema ya kwamba ni vizuri kukuja kwamba nilikuwa na shida ya kukunywa pombe, nilikuwa alcoholic, wakati huo nililearn who I am.
Mm. Mm-hmm.
Na nilipoenda katika ile treatment center, hiyo ni mwaka 2012 mwezi wa 9 tarehe 21.
Mm-hmm. Naam.
Nilipo yes, nilipotoka pale baada ya wiki 6 nikajua mimi ni nani.
Rehabilitation hiyo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na nikiongea leo katika Radio Taifa Cynthia, tarehe 9, no, tarehe 10, tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka huu nitakuwa na miaka 9 tangu niache kukunywa pombe.
Mm-hmm. Mm-hmm. Na ulikuwa umekunywa kwa muda gani?
Nilikunywa pombe kwa muda wa tuseme kitu kama miaka 2.
Mm-hmm. Ni nini ilikuwa imechangia?
Asante sana kwa kuuliza hiyo swali.
Mm.
Kwanza, na tunajua watu wengi wanakuanga na shida ya kutokujitayarisha kuretire.
Mm, ni ukweli.
Unajua mimi nilikuwa mwanariadha mmoja ambaye nilikuwa na nidhamu. Nilikuwa na life ya athletics 365 days in a year.
Mm-hmm.
So wakati nilipo staafu sikuwa na mengi ya kufanya. Na I was very idle.
Ukaona uko idle.
Na tunajua hii ni shida ambayo watu wengi wanapitia.
Mm. Mm, kweli.
Unapata ya kwamba maybe umefanya kazi fulani, alafu baada ya hiyo umekuwa na ile busy life, alafu after that there was nothing.
Mm. Mm-hmm.
So nikaenda katika ile hali ya kukunywa pombe na baada ya muda kidogo nikajua ya kwamba niko na shida.
Mm. Naam.
Sababu kuna maneno mengi ambayo yalitokea.
Yes.
Ilifika ambapo wakati familia wako stepo wanajiuliza na kwa nini huyu jamaa kuna hii maneno ambayo inaendelea, ikaleta shida kubwa.
Mm. Yes.
Na ilifika wakati ambapo nilienda rehabilitation nikajua mimi ni nani. Na nataka niseme hivi ya kwamba unajua kusema ya kwamba wewe ni alcoholic, watu wengi hawajaelewa Cynthia, na ni vizuri tueleze wasikilizaji wetu.
Mm. Mm. Naam.
Mtu kusema ya kwamba I'm an alcoholic ni sawa na kusema I am a diabetic, kumaanisha kwamba hautakiwi kuwa na kutumia sukari.
Mm. Mm-hmm.
Mimi nikisema kwamba I'm an alcoholic inamaanisha kwamba I cannot use alcohol.
Mm.
Tukiongea saa hii Cynthia, hata nyama ile ambaye wana marinate na pombe, tuseme vodka, tunajua kwamba ukienda kwa hizi mahoteli kubwa kubwa ukitaka wanafanya marination.
Na pombe eh. Mm, mm. Wana marinate. Mm. Mm.
Mimi siwezi kula chakula kama hayo.
Kula. Kula hiyo. Mhm.
Mimi siwezi tumia perfume ambayo iko na alcohol.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio sababu ya kwamba katika miaka yangu 9 sijahai kuuza, na ni Mungu akinipa miaka ingine kama 5, kama 10, kama 20, sitaweza kurudi pale.
Naam. Mm. Naam.
Ndio nasema kwamba ni vizuri sana sana kwa mtu yeyote yule, wakati unapojitayarisha ustahafu, uwe na mpangilio ya kwamba utafanya kazi fulani, sababu ukiretire na una chochote, una mpangilio yoyote, utaenda kwa mambo kama hayo.
Mm. Mm. Ni kweli. Basi uta end up kwa mambo kama hayo. Mm.
Na ndio hata wakati nilipokuja public, lengo ilikuwa kwamba nijaribu niongee na wanamichezo na watu tofauti tofauti ya kwamba wakati unapoenda kustaafu huwe na matayarisho.
Ni kweli. Mm.
Nataka nikueleze kuna statistics fulani Cynthia, ambayo imetokea ya kwamba katika wachezaji wa Premier League, unajua wale ambao wanalipwa na bilioni, wanasema kwamba the first 5 years, the first 3 years of retirement, out of 5, kati wa tano, watatu they will always go under any problem, whatever it is, they always go under.
Mhm. Yes. Mm. Mhm. Yeah. No. Mm. Mhm.
In the next 5 years one of them will go. So kumaanisha katika miaka 5 watu ambao wanachezea Premier League, moja will make it in life and do something useful
Yes.
after retirement.
Eh.
Hiyo ndio sababu tunasema kwamba unajua Unapostaafu, Cynthia, vile uliniuliza kwamba kwa nini ustaafu kama mimi ukiwa miaka 32 bado uko mdogo, labda utajua ya kwamba nitaenda kufanya kazi gani.
Mm. Bado mdogo. Mm. Mm-hmm. Naam. Mm. Hujajipanga vilivyo.
Utajipanga.
Mm.
Utapata wengi labda walimaliza high school na hawakuenda university, then wakakimbia tu, labda hata ile kuiwekelea ile pesa labda hawakufanya vizuri.
Mm. Kweli? Mhm. Mhm.
Utapata kwamba ile challenges ambayo watakuja kupata inakuwa shida.
Yeah.
Ndio nilisema kwamba kuja nje kwangu ni ili kusaidia watu wengine ya kwamba wasipitie ile changamoto ambayo nilipitia.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu sababu wakati huu miaka 9 sijaweza kurudi huko na sitahai rudi pale.
Rudi tena. Ni ukweli.
Yes.
Yaani ni kipindi, yani moshi mbaya huo umepita. Bibi alienda wakati huo.
Yes, tulikuwa na shida na bibi wangu, lakini baadaye alirudi.
Mm. Mm. Alirudi. Kwa hivyo uko na mke na watoto wangapi?
Kikwetu hatuhesabu watoto au hesabu pia ya kwamba eti uko na wake wangapi.
Oh, watoto.
Hiyo kikwetu ni taabu.
Hiyo ni kikwenu ama ni kujitetea?
So no, sijitetei. Hiyo ni uliza, uliza.
Bungei, kama uko na bibi sita, sema tu niko na bibi sita, watoto 12, hiyo ni sawa.
No, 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 no.
Mambo ya kujitetea.
No, no, no. No, sijitetei sida. Kwa ukweli, wacha niseme kwa nini? Wacha niseme kwa nini? Sisi Wakale ukihesabu watoto, no, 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 unajua watoto tunahesabu kama ni sio mali hata.
Western pia wanasema hivyo, hakuna kuhesabu. Mm. Yes.
Unajua ni blessings.
Yes, yes. Yes.
So hiyo ni kama kunieleza uko na blessings ngapi, uko na gari ngapi, uko na nyumba kiasi gani, uko na shamba kiasi gani.
Ngapi? Oh, okay, okay. Mhm, mhm. Naam.
Ni sawa na watoto. Hiyo ndio nasema kwamba hakuna wakati ukienda anywhere, Cynthia, hautapata eti Bungei amesema niko na watoto fulani.
Eh. Mm, eh. Ah, watoto okay.
Wewe utajaribu tu kufanya hesabu yako na useme ako na wangapi, sawa sawa.
Mm. Mm. Maanake hapa naona naona imeandikwa vijana wawili, lakini sasa kwa nataka uconfirm mwenyewe na mdomo wako kama ni vijana peke yake hauna wasichana ama labda msichana alikuja baadaye.
No, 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 niko na vijana na niko na wavulana na wasichana.
Mm. Msichana. Ah, okay.
Aha.
Well, sasa now I know. Hata kama hujaenda kwa details.
Asante.
Bungei, unaweza kusema yani riadha ili kupeleka wapi so far? Wewe kama Bungei unaweza kutoa sifa gani za riadha? Imekujengea nyumba, labda umefanya hivi na hivi ABCD na mambo kama hayo.
Vitu mingi, Cynthia.
Mm.
Naweza sema kwamba wanariadha sio pesa peke yake.
Mm.
Ili open up my mind.
Yes.
Sababu niliweza kutembea nchi za nje, nilitengeneza urafiki, nimeweza kufanya connection watu wengine waende nje sababu ya kukimbia kwangu.
Yeah. Mm. Yes. Kwa
Kukimbia kwangu sio for my own benefit, lakini kukimbia kwangu imekuwa benefit, imekuwa manufaa kwa watu wengi.
Yes.
Kama ni village, kuna kazi fulani ambayo tumefanya, kama ni kuleta stima, kama ni kujenga shule, kama ni okay, vile nimesema ya kwamba kufanya connection kati ya universities ya US, Finland, UK, nimesaidia community.
Mm. Yes. Kweli. Aha. Kwa hivyo umesaidia community yako.
So sisemi ya kwamba sioni kukimbia kwangu kama manufaa kwangu peke yangu, lakini zaidi ya hayo ni sababu ya manufaa ya kwa majirani, kwa mahali ambapo natokako.
Mhm. Mm. Okay. Mhm. Mhm. Ehe. Ni ukweli kabisa. Ulijiingiza pia katika siasa. Kwa dakika 2 hivi nataka uniambie ni kwa nini hasa ulikuwa unataka kuwa mbunge kule, na je pia una maazimio yote 2022?
Asante sana.
Mhm.
Nasema ya kwamba ukisikia hata swali kama vile imeulizwa na msikilizaji wetu ni kwamba wanariadha mnalipwa katika nchi hii.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Tunaona ya kwamba kuna vitu zingine ambayo inaendelea kwa wana sports wale wote.
Mm.
Kuna vitu viwili ambaye iliniingiza, Cynthia, kwa siasa.
Mm-hmm.
Kwanza vile nilikuwa nikikua pale nyumbani.
Yes.
Unapata watu wanakuja nyumbani wanataka usaidizi fulani, unaona ya kwamba unaweza saidia kwa kitu fulani, lakini katika nchi hii mshangao moja ni kwamba unaweza kuwa Olympic champion.
Mm.
Unaenda ofisi fulani unasema ya kwamba unataka usaidia mtu fulani.
Mm-hmm.
Utapata ya kwamba labda wewe utaeleza sawa sawa, wacha tutaangalia. Lakini mjumbe akikuja pale akitaka kusaidia hata mahali anatoka, atasaidika immediately.
Mm. Yes.
Hivyo ndio sababu niliona kwamba afadhali mimi niingie kwa siasa, sababu naweza kusaidia watu wengi vile kuliko wakati nilipokuwa as a private citizen.
Mm. Mm-hmm.
Number two, kuna changamoto ambayo wanariadha wanaipitia kama ile taxes, kama ile NSSF, kama NHIF.
Mm. Mm.
Kila wakati tunasikia kwamba wanariadha wetu wako na shida fulani na fulani, lakini tunaona kwamba kwa nini nchi yetu hawawezi fanya chochote?
Mm.
Hiyo ndio sababu niliingia kwa siasa, na tukienda 2022 bado nitakimbilia kiti cha ubunge ya Emgwen.
Mm-hmm. Mm. Mm. Inaitwa M?
Emgwen.
Mgwen.
Yes.
Kila laheri Bungei, kila laheri.
Asante.
Mimi nisemeje ila kukutakia kila laheri, na pia vile vile yani katika maisha yako na shughuli zako.
Asante.
Sasa hizi unajishughulisha na nini?
Sasa hii mimi niko contractor na pia kwa wakati huu tumeanza kutembea pale Emgwen kufanya kukutana na wananchi pole pole.
Yes.
So hizo ndio campaign, na pia nimekuwa nikifanya hii kazi ya under 20 ambayo ilikuwa inaendelea hapa.
Campaign, yeah. Yes.
So sana sana niko na my diary is always full.
Kwa hivyo ulikuwa hapa kwa under 20.
Yes.
Wewe pia ulikuwa mmoja wa stakeholders.
Yes.
Performance tunawapongeza sana, ilikuwa nzuri sana.
Tunawapongeza hawa, tunawapongeza.
Tuliona kina Wanyonyi kule wakifanya mambo. Kwa hivyo siku hizi tunasema kwamba riadha itoke kule mlimani peke yake.
Itoke kila mahali. Hiyo ndio tunasema kwamba tunataka mbio iwe kwa kila nchi.
Yes.
Yeah, ama kila sehemu za nchi yetu.
Kabisa bwana. Shukran kabisa za dhati Wilfred Bungei, na usalimie kila mtu.
Nashukuru.
Hata kama hukujaniambia watoto ni wangapi, lakini wasalimie wote.
Asante.
Msalimie mke ama kama ni wake wasalimie wote.
Asante. Asante, nitawasalamia hawa.
Na jamii nzima.
Nitasalamia hawa.
Bila shaka.